Iga ngokwana bono nkorwa minto so Everlyne ase aiboire Nyaibasa village, most of people you came burial ya Boaz. So we are live from home. Besides me, Mama Minto, Sia Munyangi, Yakwani.
Abana bane, abana ba Nyasaye, nabakwanire nkabagaberia mbuya more. Mosesenigwe na komenterwa ase amang'ana amaya mogendererete gokora, ase ogokwa kwa abana aba bane. Obo na omoichano omonene, okoinyoria abana obotoka erinde bamanye gogotiga enchera eye bantigire, lakini rende natebire mbuya mono, ekiagera inwe mobwate riyianera ria okombwatisia, igoro ya amatwe ya abana aba bachire bonsi babwate buna nabaibore, Boaz nere orenge omonene kobua Evelyn nere ore komobwatia, naende bachire enchera eywo igo buna baiboretwe. Naende buna bachiete ense eywo, natwara omogoko rende ng'a nimbe nkomenya buya. Bono bantigire naende nimbwate omochando ase omobere onde lakini rende tiga ntige ase Omonene ekogera Omonene nere omanyete nki aye akorete agakorete. Naende nabaeneiri mbuya mono ase amang'ana amaya, mwairure, mbwango mono, mwakorire bonsi, nabo yanyarekanire naye Evelyn omobwatiri, naende mwatebire ng'a ntokwa moyo, tiga naende torue ogosira oko. Nyasaye abarore, abaikeranie na onsi, emibuko yaino tere buna chibesa. Nyasaye abaichorie na obuya bwaye, momenye na omorembe goika chinka chiaino onsi, abarorekanere, naende abamentere ase aywo mogokora. Mbuya mono kegima, mosesenigwe na komenterwa na bionsi. Eeh.
Mbuya mono.
Niwasalimia wanangu ambaye sehemu hao wote wale ya kwamba hapa ni nyumbani. Yenyewe niwalete kuja, lakini sasa wametuacha. Kwa hiyo nawaambie huo moyo mko naye endelea naye, ili ndipo diposa chote inapotendeka, mko na mapenzi ya kuokoa na kusaidia sana hawa watoto ambaye ni watoto, kwa sababu watoto nawaomba muwashikilie, muwashikilie, ndipo diposa waweze ambaye kuja kutazama kuna makaratasi sawa na ninawaomba tu mjaribu kina sana mzari, jaribu sana na jaribu hao ndio uone jinsi hao watoto watapoishi. Jaribu haya mpango wote, na nimejua tu mtafanya kwa sababu ya rehemu ya Mungu mtayatenda, ili ndipo diposa ambaye utapokuja huko ama ukweli Mungu atafungua njia huko mwezi wa 8, afungue yeye mwenyewe, ndipo mwezi wa 8 tuonane na nyinyi watoto wangu, kwa sababu yale mnayatenda ni mazuri.
Yeah, sister. Yeah, Mom said, that's my father, as emotional as he looks, but then it pains and it hurts at some points, but we try. Besides, huyu ni first cousin wetu, anaitwa Eunice. She's been taking care of mommy tangu this happened, and she can say hey.
Nawasalimia jioni hii, hamjambo. Kwa majina naitwa Eunice Karen. Mimi ni first cousin wa Evelyn na Boaz. Acha nichukue hii muda niseme asante kwa vile mmeweza pamoja nasi kushikilia katika hii safari. Si safari ambayo tunaweza sema ni nyepesi kwetu, ila tunajipea moyo, maana tunajua kwa kila sababu Mungu anajua kwa nini alifanya. Asanteni sana.
So, and I love when absent with apology, I have my elder sister who is in Nairobi doing some other logistics.
And my brother mwenye anafuata Eva is also in Nairobi doing some other logistics. But for now, our last born brother is taking care of something, but he's joining us as we proceed. Back to you, Bwana Lamek. Asante.
Thank you, thank you. Mbuya mono sana Kevin.